Siku ya jana msanii na mwimbaji kutoka mziki wa Bongo Flava Abby Chams au Abigail aliachia EP yake ya 5 yenye ngoma 6. Ngoma ya kwanza ya Abby Chams kwenye 5 EP inaitwa Fall in Love. Ngoma ya pili inaitwa Nani, amemshirikisha Marioo. I think kila mtu anaijua. Hivi nani anajaga kupendaga? I think ndo hii Nani. Ngoma ya pili ni Milele na imeachiwa kila platform mpaka YouTube ukienda ipo Milele. Lakini ngoma ya tatu ni Corazon featuring Rayvanny na ngoma ya tano ni Bata. Ngoma ya sita ni Chapati, amemshirikisha Whozu Chino Kids. Mimi naomba nizungumze kitu kidogo au kitu kimoja kuhusiana na Abby Chams au Abigail, tukiachana na hii EP. Of course, Abby nahisi ni mmoja ya wasanii ambao tumebarikiwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, ambao wana talent, wanajua kucheza na vyombo. Kuna dude fulani waga alikuwa anapigaga lile, sio linaitwaje, silipati jina lile la kupiga, ndo ameanziaga kule akaimba imba nyimbo za injili sio nini, lakini talent yake hasa watu waliiona kwenye kucheza lile dude lile. Alikuwa analicheza, anaweza akacheza beat ya wimbo wowote ule, yaani ni mtaalam sana wa kulichezea lile dude. Talent yake ilionekana kule. Baadaye ndo akaingia kwenye mziki wa Bongo Flava vizuri miguu yote, na baada ya kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava miguu yote, akaonyesha talent yake. No doubt, hakuna mtu yote anaweza akapinga kuhusu talent alionayo Abby. Ni msanii ambaye anaweza akacheza na lugha ya Kiswahili, anaweza akacheza na lugha ya Kiingereza, na of course ni moja ya wasanii, sio moja, ndio msanii pekee wa kike ambaye amefanikiwa kufanya show, kuperform kwenye ma events makubwa sana. Last time Abby aliperform kwenye mkutano ulikuwa unaitwa Expo 2020 Dubai. Aliperform. Sidhani kama kuna msanii kutoka Tanzania alishawahi kuperform kwenye mkutano mkubwa kama ambao ulikutanisha mataifa yote duniani. Abby aliperform. Abby aliperform kwenye, ilikuwa ni mchezo wa NBA All Star, I think in Africa. Ulifanyika Rwanda, ile arena ya Kigali pale. Aliperform pale. Watu wanaamini Kiingereza ndo ambacho kinaweza kikampenyesha mtu mbali zaidi. Mimi waga siamini. Lakini Abby Chams ni mmoja wa wasanii ambao wametuwakilisha kwenye maeneo makubwa sana kwa wasanii wa kike. Sidhani kama kuna msanii wa kike alishawahi kufika hapa alipofanya hizi show. Sijui issue ya Vanessa, sikumbuki vizuri Vannessa Mdee alishawahi kuperform sehemu gani, lakini pia ni mmoja ya wasanii ambao wamejaliwa kupendwa na wasanii wa Bongo Flava. Yaani wasanii wakubwa wote kumkubali. Nimeona kwa Diamond nimemkubali sana, nimeona Harmonize, even Harmonize hayupo kwenye EP ya Abby, lakini ukiangalia ameweza kumsupport, ameweza kupost na vitu kama hivyo. Nimeona kwa Rayvanny, Rayvanny ameshafanya naye ngoma na yupo kwenye EP, lakini pia nimeona kwa Marioo. Kitu ambacho nimependa kwenye EP ya 5 ya Abby ni kumuona Marioo, kwa sababu unajua siku za nyuma kulikuwa na kutokuelewana, pishano kati ya Abby na Marioo, lakini watu wakajua labda linaweza likaenda viral sana, lakini kuachiwa nyimbo ya Abby amemshirikisha Marioo kwenye EP yake, kwa maana hiyo ni kwamba Marioo ametoa go ahead pia hiyo ngoma iachiwe. Kwa hiyo hiyo love ndo inavyotakiwa kwa wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Nilichopenda pia EP ameimba kwa lugha ya Kiswahili vizuri, kwa sababu watu wanaaminigi Abby hawezi kuimba Kiswahili ile fasaha na nini. Umeangalia, umesikiliza Milele, lakini pia ukisahau ya nani ile ambayo iko na Marioo, unajaribu kuangalia namna gani amekitumia Kiswahili fasaha, lakini pia angalia ngoma ambayo amefanyaga na Rayvanny na Harmonize, ngoma kadhaa, unajaribu kuangalia amekitumia Kiswahili vizuri sana. Ni mmoja wa wasanii ambao wamejaliwa melody kali sana. Of course, wakati napita pita mitandaoni nilikutana na kipaji kimoja kikali sana kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Nimemsikiza msanii anaitwa Appy. Hii talent ya muziki wa Bongo Flava, yaani mpaka unajiuliza, man, anatoka Tanzania.
Chipsi sio marafiki ama mashosti, haunasubiri nife ndo mniposti. Bora nitafute pesa, ndugu wa kweli mafanikio, watu feki.
Wow. Wow. Sikiza melody.
Sitaki marafiki, siwataki sitaki wanafiki, sitaki watu feki.
Siwataki no, sitaki wanafiki, sitaki wanafiki. Man.
Pia walonichiti wakaniumiza.
Okay, wakati naisikiliza hii nyimbo nikahisi huenda, nikasema kwa sababu wasanii wengi hawa wa muziki hawa wanaokuja kwenye muziki sasa hivi huwaga wanabahatisha sana nyimbo.
Yaani unajua unaweza akatoa hit moja kali sana, afu zinazofuata zote zikawa. Nikasikiliza hii hapa. Hem, sikiliza hii nyimbo. Na wewe sikiliza hapa. Umesikiza hiyo watu fake. Sikiliza na hii inaitwa Mr. Hater.
You're one up without the one man show. Me up in a be me up in a one blow. Yeah, I'm a skeleton in my closet. Got me gonna ready. I'm on my way.
Man.
You try to break me, I'm not broken.
Wow.
You try to shake me, I'm unshaken. You may get to left me. Why I say you a hater, not bother me. I'm not faking, I'm not joking. Yeah. I wonder why you be hating me.
Watanzania bwana, nyie ndio mnatakiwa kuwapa support wasanii kama hawa ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava na wanakuwa na talent kubwa sana. Yaani wana talent mpaka wanakera. Melody ni kali sana huyu dada Appy. Kuna wasanii kama kina Yami, kina Sarafina, kina Angela, wasanii wa kike hawa wana talent kubwa sana. Ila sasa hatuna wasanii ambao walishawahi kufika top wale wa kike kwa sababu moja tu. Hakuna kitu kinawaathiri wasanii wa kike kama mahusiano. Niamini mimi. Asilimia kubwa wasanii wa kike wanaathiriwa na mahusiano wanayokuwa nayo. Ndio yanawaathiri. Asilimia kubwa sana. Ataingia kwenye mahusiano na wanaofanikiwa sana, kwa mfano kina Nandy, kina nani, wanaofanikiwa zaidi ni wale ambao wanakuwa kwenye mahusiano na watu ambao wako kwenye system ya muziki. Yaani kama msanii anakuwa na mahusiano na mtu ambaye yupo kwenye system ambayo ya muziki, kwa mfano msanii mwenzake maybe, labda ni manager, labda ni producer, labda ni director, waga sio hawapati changamoto kubwa sana ya kufanikiwa. Ila wale ambao wanakuja kuingia kwenye mahusiano na watu ambao hawapo kwenye mfumo wa kimuziki, waga wanakutana na changamoto kubwa sana sana, na ndio kitu ambacho kinawaathiri. Atazalishwa, akishazaa msanii wa kike akishazaa anaanza kulea, kufanya nini, zile changamoto za kulea. Sio kitu kibaya msanii kuzaa au kujifungua na vitu kama hivyo, lakini niamini mimi, ndio kitu ambacho kinakuja kuwarudisha nyuma kwa asilimia kubwa sana mahusiano sana. Na ndio maana huwezi kushangaa leo mtu kama Diamond ameamua kuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Huenda ni kwa sababu ya kulinda kipaji chake pia. Kwa sababu light akiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko kwenye muziki, wewe umepigiwa simu na meneja wako unatakiwa kuingia kwenye session saa 9 usiku, saa 10. Mwanaume wako yuko ndani, niambie unaweza ukamruhusu kwamba aende kwenye session na wasanii wenzake saa 9, saa 10 alfajiri, saa 10, saa 8 usiku, yuko ndani anakesha, yuko studio anakesha na masession na manini, unaweza ukamruhusu? Hapo ndo changamoto inapokuja. Akiwa na mahusiano na mtu ambaye hayupo kwenye system ya muziki, kuna sehemu akitaka kwenda atakatazwa. Angalia talent zilizokufa kama kina Mimasi, unawasikia leo wamebaki kuwa waigizaji na vitu kama hivyo. Kina Vanessa walikuwa kwenye mahusiano, lakini walikuwa kwenye mahusiano na watu ambao wako kwenye system ya muziki. Juma Jux ni msanii, ingawa sasa yuko kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko kwenye system, lakini yeye ameamua kuacha mambo ya muziki. Kwa nazungumzia hizi talent. Kwa mfano nitolee mfano mwingine, kwa mfano Angela. Angela ukimsikiliza Harmonize anaeleza kwamba wakati ananyang'anywa lile gari lilichukuliwa na bwana yake. Angalia the way mahusiano yanavyokuwa na haribu plani za wasanii. Yaani wanaharibu mipango, sio kwamba kupanga. Angalia mtu kama Karen, yule mtoto wa Gardner, Karen Jabash, yule msanii Karen. Karen of course amekuja kupotea kwenye game baada ya kupata mtoto kujifungua, na alikuwa anakuja vizuri sana kwenye muziki, lakini mahusiano ndo akaja kumkwamisha. Mfano msanii anayefanya vizuri mwingine sasa hivi ni Fina, ambaye alikuwa anaitwa Sarafina Fina. Angalia the way anavyokuja kwenye game, ila shida akija kujiweka kwenye mahusiano na akapata mtoto na vitu kama hivyo, hiki ninachokizungumza hapa ndio mtakuja kunielewa. Kwa hiyo mahusiano yamekuwa yakivunja ahadi za wasanii wengi sana wa kike. Kuna changamoto nyingi sana ambao wanakutana nao, ndio maana hatuwezi kukuta msanii ambaye yuko proper kasimama kwenye mziki, msanii wa kike kasimama alafu yuko kwenye mahusiano labda ana mtoto na nini, ni ngumu sana. Na ndio maana unaweza kumuona, angalia msanii kama Nandy ana struggle sana kurudi kwenye ile top yake ile ambayo alikuwa nayo nyuma, kwa sababu anahitaji kulea familia, anahitaji kumlea mume wake na vitu kama hivyo, anahitaji kulea mtoto. Kuja kurudi kwenye ile piki ambayo alikuwa nayo mwanzo itatumia muda mrefu sana. Otherwise labda mtoto awe mkubwa na ajitegemee na asiwe kama yule mtoto anatembea na mzazi wake muda wote. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wanakutana nayo changamoto kubwa sana wasanii wetu wa kike na talent, na of course talent zinakufa nyingi sana, ni Na ndio maana huwezi kukuta wasanii wa kike. Kuna label, of course, label ukimwambia achukue msanii wa kike, anambia hapana, mimi siwezi kuchukua msanii wa kike. Sababu anajua msanii wa kike watavurugana tu. Na shida sio msanii wa kike. Shida inayokujaga mara nyingi ni mahusiano. Na sio tu kwa wasanii, hata mameneja wa kike. Hata ukija kwenye upande wa media, upande wa macameraman, upande wa producer, ushawahi kukutana na producer mwanamke? Director wanawake wanakutana na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinaathiri watoto wa kike kutokufanya vizuri kwenye mziki ni mahusiano. Na kwenye biashara nyingi hawezi kukutana na mtu ambaye ni muelewa sana, na yani yeye sio mtu, of course wanaume tu, yani wanaume wengi wivu ndio ambao unasababisha vyote hivi. Lakini kuja kukuta kwenye upande wa pili, msanii ambaye labda ana mke, ana mahusiano yake na anafanya mziki, anaweza karuhusiwa na mwanamke wake kwenda kufanya mziki hata saa 9 usiku, saa 10 na akakesha. Shida inakuja kwenye upande wa pili, kwa upande wa wanaume ni ngumu sana. Kwa hiyo kwenye mziki bwana, kuna vitu vingi ambavyo viko vinawazunguka wasanii, kuna bahati, kuna talenti ambazo pia zinaweza zikamfanya msanii aweze kujengeka, awe na confidence ya kufanya mziki wake. Kwa hiyo shout sana kwa Abby Chams, of course, kwa sababu mimi naamini yupo kwenye mikono salama kabisa ya mzazi wake, lakini pia kama na management, na hisi management inacheza vizuri kabisa, kuto kujiingiza kwenye vitu ambavyo vinaweza vikaja kuathiri talent yake, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wetu wa kike. Kuna vitu wakijiingiza tu huwaga vinakatisha tamaa ndoto zao za kimuziki kubwa sana. Abby alishaanza kuvurugwa hapa na bado ana miaka sio 20 sio 19, lakini angalia alivyoingizwa kwenye vitu vikubwa, mtafini ni mtu mzima. Angalia juzi issue yake na Marioo ilivyoenda viral sana, mpaka ukimwangalia ama sometimes analia, mara akafuta picha zote na nini, unakuta yani tayari kisaikolojia kuna sehemu imemuathiri vile vitu, umri wake bado mdogo, lakini anakutana na changamoto nyingi sana ambazo kuzihandle inakuwa ni ngumu na hana experience ya kuzicontrol au kuzihandle zile changamoto. Tayari zile ni fitna zote kwenye mziki za kuweza kukuvunja moyo. Kuna changamoto kubwa sana ukikuta msanii ametoboa na amefika pale. Kwa hiyo ni changamoto ambayo iko kwenye mziki wetu wa Bongo Flava kwa upande wa wasichana. Mimi nawaombea wasanii wote wenye talent ya kike waweze kufika na wawe makini, na pia watafute management ambazo zinaweza zikawa push na kuweza kufikisha ndoto zao zile ambazo wanazilenga. Shout out sana kwa Abby kwa 5 EP, na hisi ni EP kali sana kwa sababu tunajua talent yako na no doubt kuhusiana na hicho, na mimi naamini upo kwenye mikono salama kabisa. Yo, shout out sana. Mimi ni Telmado Public Scoreboard, tukutane siku ya